Ijumaa ya wiki hii imekuwa ni Ijumaa ya Konde Gang na Kings kwa sababu tumeshuhudia kazi mbili mpya zikitoka kutoka kwenye lebo hizi mbili. Kwanza, Ibraah ameachia kazi yake baada ya kukaa kimya kwa muda wa miezi 5 hivi. Unafahamu kazi yake ya mwisho kutoka ni Shem. Sasa baada ya ukimya huo ameachia kazi yake Ijumaa hii akiwa na Konde Harmonize, kazi inaitwa DHARAU. Lakini pia kwa upande wa Kings, Vanillah Spana akiwa na Tommyflavour wameachia pia kazi yao na kazi inaitwa BODY. Sasa ukisikiliza ngoma ya Ibraah na Konde, ngoma inaitwa DHARAU, na humo ndani wanazungumza kile ambacho kinatokea katika mapenzi, kwamba wanapitia changamoto ya kudharauliwa, mwanamke anamdharau mwanaume. Na unaona wakati ngoma inaanza, kwa sababu ameachia video kabisa, Harmonize yupo kwenye gari akiwa na Gigy Money, ni wapenzi hao, na kwenye gari mule ukimwangalia Gigy ni mtu ambaye ana complain, anamfokea Harmonize, na Harmonize ambacho amekifanya yeye ni kukaa kimya tu kusikiliza kile ambacho Gigy anakizungumza. Bila shaka ulikuwa ni ugomvi wa mapenzi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwa upande wa Harmonize amechoka dharau. Kila siku maneno ni mengi, Gigy amekuwa ni mkorofi kweli kweli, na ndio maana kwenye verse ya kwanza Konde anaanza kuimba kuelezea kile ambacho kinamchosha, dharau katika mapenzi. Lakini verse ya pili ameikamata Ibraah, na unamuona akiwa hoteli yuko na mpenzi wake, na hapa Ibraah mpenzi wake ni mwigizaji ama mrembo Nelly Kamwelu. Sasa katika kuzungumza pale wanakula, hafla Nelly akaanza kucomplain, ikatokea vita kweli kweli pale, yakawa ni maneno ya kuvutana kati ya Ibraah na mpenzi wake Nelly, na mwisho wa siku ikaonekana kabisa Ibraah amechoka dharau ambazo pengine Nelly anamletea. Kwa hiyo utaona ni ngoma ambayo inazungumza kuchoshwa na dharau katika mapenzi. Harmonize anasema ni bora ugali dagaa katika amani kuliko wali nyama kwenye vita. Kwa hiyo vita imekuwa ni kubwa sana katika mapenzi na wamechoka na dharau. Sasa kwa upande wa Ibraah na Konde, wao wanaumizwa, wanalia kuhusu dharau. Upande wa Vanillah na Tommyflavour, kwao maisha ni safi katika mapenzi, kwa sababu ukimsikiliza Tommy, ukimsikiliza Vanillah, wanamzungumzia mwanamke, wanamsifia, unaelewa? Na ngoma inaitwa BODY. So utaona ngoma ya Vanillah akimpa kolabo Tommyflavour, wao wanazungumza jinsi ambavyo wanamsifia mpenzi, ila kwa upande wa Ibraah na Konde huku ni vita kweli kweli. Gigy Money na Nelly Kamwelu wanawashia moto sana sana. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zimetoka Ijumaa ya tarehe 23, na naamini ni ngoma kali sana, kila mmoja ataenjoy, shabiki wa Vanillah, shabiki wa Tommyflavour, shabiki wa Ibraah ambaye naamini kwa muda mrefu ulimiss Ibraah, utaenjoy kusikiliza kile ambacho amekifanya kwenye DHARAU. Chukua muda wako kaangalie video ya Vanillah akiwa na Tommyflavour, lakini pia kaangalie video ya Ibraah akiwa na Harmonize uweze kuona kile ambacho amekifanya, na zote mbili zimeachiwa video. Kiukweli kasikilize alafu niambie ipi imekuvutia kati ya DHARAU na BODY. Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.